Natumaini mzima wa afya, karibu sana bwana. Leo nipo location kabisa ambapo mara zote umekuwa ukifuatilia Snake Boy season 2 na season 1 ikifanyika. Sasa leo kama ambavyo mazingira unaona huku ni location ambapo wamekuwa wakiigiza Snake Boy. Hapa nipo na Kipara Vevo, Kipara Wanaman. Bwana, Kipara Wanaman nilipata siku zile nilipokujaga kule Mbagala kule. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh kaka, kwema eh?
Kama kawa.
Kama kawaida, karibu sana bro.
Shukrani sana. So mchezo bwana ni mbali huku.
Huku ni mbali kweli kweli, tumekuja kujificha.
Kwa nini nimejificha huku sasa?
Tumejificha kwa sababu hatutaki stress. Unajua tena eh? Unaweza ukawa mjini kidogo, simu za hapa za pale zinaingia za madili, njoo bwana njoo, tamaa za hapa na pale, ila ukijificha huko hata dili likiingia kutoka unaona ngoja nibaki tu.
Inakuwa ngumu. Ngoja ubaki.
Ndio maana tumejificha huku.
Hongera, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kuna Snake Boy. Nikizungumzia Snake Boy ni moja kama naweza kusema baada ya main character, wewe mwenyewe pia unafuata. Tabia za ombea ombea umeshaacha?
Sio michongo yangu. Nishaachaga.
Uchachaga.
Kwa hiyo ina maana nimeacha. Ndio maana nasema sio michongo yangu, nishaachaga.
Ah, mbona Makatobe akawa anasema mle ndani bwana, tabia za ombea ombea zimekuponza kidogo ufe.
Sasa kuna time unakumbushia, elewa, yani kuna time fulani unaweza kusema bwana mimi sipendi tena, nimeacha sasa hivi, ila ikifika stage kidogo unakumbushia.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi nilikumbushia kidogo. Ila katika kukumbushia kwangu kidogo nikajikuta nimefanya mistake kidogo, bado nusu nigeuzwe kuku.
Ungechinjwa bwana.
Ndo ahadi, kila binadamu ataonja umauti. Kwa hiyo ilikuwa ndo ahadi yangu imefika, ningekufa.
Sawa, unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye Snake Boy na comment nyingi zinashuka pale, watu wanakusifia namna ambavyo umekuwa ukiigiza, una feel vipi?
Ni kitu ambacho kinatia moyo, kinatia matumaini, na pia unaamini kuwa kuna watu wanakufuatilia katika tasnia na katika nchi ya Tanzania kiujumla pamoja na Afrika nzima. Kwa sababu ukuta kama katika comment 500 una comment 50 tu, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nafurahi mashabiki zangu vile wanavyo comment, wananipa moyo, na niwaahidi tu nitazidi kufanya vitu vizuri ili mradi nizidi kupata comment zao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwendelezo wa kile ambacho unakifanya unaonekana kama na wewe una YouTube channel yako sasa hivi. Kipara Vevo sijakosea?
No, Kipara Blandi.
Kipara Brand naionaga ile. YouTube inalipa sana kiasi kwamba sasa kila mtu ameamua kuwa na tawi lake. Baada ya kuwa huku wengine kila mtu ana tawi lake. Ipoje?
Katika maisha bwana, watu wengi hawapendi wenzao wafanikiwe. Ila bosi wangu mimi anataka vijana wote na watu wanaomzunguka wafanikiwe. Kwa sababu sio kila siku niende kwa Clam, kaka nipe, kaka nipe laki, kaka nipe milioni 1. Inafika stage Clam naona yes kweli nimekuza. Kwa hiyo bwana Kipara, inabidi uwe na chaneli yako, wote tuwe matajiri. Ina maana unazunguka hapa Bill Gates, hapa Mo Dewji, huku nyuma unamkuta Bakhresa. Kwa hiyo tunavyotaka tuwe hivyo. So unageuka hapa unamkuta Bill Gates, huku nyuma unamkuta pangu pangu pakavu tia mchuzi, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo nia kubwa kwamba vijana wote tufanikiwe, vijana wote tuwe na pesa, kwa sababu mimi ninapofungua channel yangu, mimi nimeajiriwa na Clam Vevo. Napokuwa na channel yangu pia nitaajiri watu wengine. Kwa hiyo katika nchi yetu kuna vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo kwa kupitia hizi chaneli zetu sisi, mfano mimi, Mbwela, Mwakatobe, Zumba, Sengo, Chibu, watapata ajira kupitia hizi chaneli zetu. Kwa hiyo sisi tumeajiriwa na sisi pia tutaajiri wenzetu.
Taji nyingine na kazi zitakuwa nyingi zaidi.
Na kazi zitakuwa nyingi. Na pia wale wasanii ambao wapo mtaani wanahangaika, wana vipaji, wanashindwa kuonyesha vipaji vyao, basi wanaweza kuonyesha vipaji kwa kupitia chaneli zetu.
Okay.
Na wao pia sisi tukawakuza wakawa na chaneli zao wakaajiri watu wengine. Kwa hiyo kama miaka 10 hivi tunavyoenda mbele Tanzania, swala la ajira linaweza likawa ndo limeisha, kwa sababu kila kijana atakuwa na chaneli yake na kila kijana atakuwa ameajiriwa.
Kwa sababu ya Ni ngumu kiasi gani kuwa miongoni mwa waigizaji kwenye filamu ya Snake Boy? Kuna changamoto zipi ambazo mnapata mkiwa huko location? Kwa sababu bwana huko ni mbali kidogo. Kipi ambacho kinawasumbua sana ukasema na bwana tungekuwa mjini ingekuwa rahisi?
Changamoto huku zinazotusumbua naweza nikasema ni mvua. Changamoto nyingine hakuna, changamoto ni mvua, na mvua huwezi kusema changamoto kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anaishusha. Hivi mvua inavyonyesha, kuna wakulima wanalima huko, basi mahindi yanashamili, mwisho wa siku na sisi wa mjini tunapata unga, tunakula ugali. Kwa hiyo ni mvua na sio changamoto, ni kitu ambacho ni hali ya msimu. Changamoto ni
Lakini wanasema kwa nimekuja mbali sana, kwa huku kuna shida labda vile sehemu ya kulala, kuamka, kufanya hivi.
kuja mbali, yani umbali ndo sehemu nzuri na ndo sehemu ya mafanikio. Kwa sababu ndo maana hata ukifikiria kwa sisi Waislamu tunatoka hapa tunaenda kuiji Maka, ni mbali, ina maana kweli una nia ya kitu.
Kwa hiyo ingekuwa Maka ingekuwa Kariakoo, kila mtu angeenda, bado ingekuwa hakuna ile thamani ya Maka. Kwa hiyo umbali pia umeleta thamani ya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema huu umbali tuliokuwa huku ni thamani ya kazi, na pia umbali huu tumefuata kitu kizuri. Sisi kampuni yetu bwana, hata kitu kiwe Marekani au Uingereza tunakihitaji katika story, tutakifuata tu. Kwa hiyo umbali kuna kitu tumekifuata.
Sawa, kuna umeniambia hapo kuna swali langu la pili, uniambia kwamba bosi wenu anapenda mfanikio wote, kila mtu awe na YouTube channel yake na mfanye vizuri. Nataka uniambie maisha ambayo unaishi wewe na Clam Vevo kama bosi wenu ni mtu wa namna gani pale ambapo mnakuwa kazini, mnakuwa location, mnashoot, kuna sometimes zile bwana Kipara hapo umezingua, si unajua zile ipoje kwake, mnaishi naye vipi?
Cha kwanza naweza nikasema tunaishi naye kama rafiki, sio kama bosi. Sababu hata ukikaa naye ule ubosi kaeka pembeni, tunaishi kama familia. Alafu chingine kukosea kupo. Ni mtu ambaye hata kama ukikosea hawezi kukudoubt hapo hapo. Atakaa, atakutafutia muda, atakuita pembeni. Kipara, kuna moja mbili tatu hiki hakipo sawa. Da kaka, kweli hapo nimekosa. Sio yeye tu, hata mimi kuna time anaweza, kwa sababu hakuna aliyekamilika, kila binadamu ana mapungufu. Bosi huyo Bill Gates anakosea ndugu yangu. Namwambia bwana bosi, kuna time akikosea namfuata. Bwana kaka, nina maongezi na wewe. Nini Kipara? Ngambia kaka, bwana kuna hiki moja mbili tatu hakijaenda sawa. Da, kweli ndugu yangu, hapo nimekosea. Basi sawa tajiri, hamna shida. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishi. Kwa hiyo sisi yani tunaishi kama familia. Kuna mtu mwingine kumfuata tu bosi wake unaenda kumwambia kaka hapa umekosea, anaogopa, anajua kibarua kitaota nyasi. Ila sisi hatuna hizo huku. Bosi kama mfanyakazi mwenzetu, wafanyakazi kama bosi. Ya, ndo kauli mbiu yetu.
Kipi ambacho kuna siku baba mlikuwa mnashoot ikatokea akakufanyia kitu ukasema da hapa bosi kaka ni amenikwaza. Ishakukwaza ikatokea?
Mimi kusema ukweli hapana, hajawahi kunikwaza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtu anaweza akakukwaza kwa ajili ya kitu kizuri kwako. Mfano labda location, nakwambia Kipara usifanye hivyo hivi na hivi. Unajua kuna watu wengine mabrandi, wanajua na mabrandi mbele za watu akiambia umekosea usifanye hivyo, anaona ananzalilisha huyu mbele ya wasanii hao wengine underground.
Miausho. Kwa nini?
Ehe. Kumbe mtu anahitaji upate kitu kizuri. Anaweza kusema Kipara hiyo acha. Ya, unapokea moyoni kweli, hapa nimekosea. Una give up, unarudi nyuma, unaanza tena hatua moja mbele.
Mbele.
Ufanye kitu bomba, kitu kizuri.
Okay.
Ingekuwa hivyo tuna mind hata hii Snake Boys comment hizi zisingekuwepo.
Singefika hapa.
Mtu kama mind ukaondoka location, hakuna boss kanisema, mimi sitaki, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo boss kuna time ana doubt kweli, mradi kazi iende vizuri. Kila bosi anahitaji biashara yake iende. Kwa hiyo bosi time akiona unaenda tofauti na biashara yake, yani hata mimi mfano, mimi mwenyewe katika channel yangu nikiona mtu ananizingua, sitaki urafiki kwenye kazi. Pita huku nipite huku, maisha yaende.
Aende.
Yeah.
Sasa wapo wanaohoji na kusema kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho Clam amewekeza, kwa sababu inaonekana mpo mku muda mrefu sana, zaidi ya mwezi sasa. Kiasi gani cha pesa ambacho Clam amewekeza? Kama anaweza kuwekeza kwenye kutafuta location hivi na kuwapeleka watu wakakaa huko, kiasi gani cha pesa ambacho anawalipa? Ipoje hiyo? Mnapokea mpunga mrefu ke?
Kusema kweli alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pesa tunapokea ni nyingi na sio ndogo na zinakizi mahitaji yetu, ndio maana sasa hiyo mambo asili ya kambi ndugu yangu.
Milioni 20 fulani hivi eh?
Ndio maana hata msanii wa Clam Vevo Gang huwezi kumuona analalamika lalamika, anapita huku ndala pekupeku, anaenda huku, tupo hivyo sisi. Wasanii wa Clam Vevo ni brandi. Mpaka ukutane nao ni mtihani. Huwezi kukutana nao katika madaladala, katika manini, ni brandi sana bro. Yani yote ni nini, mishahara tunayolipwa inakizi mahitaji yetu. Ehe. Ila leti ingekuwa mishahara ikizi mahitaji yetu, ungetuona mitaani kama wasanii wengine huko wanavyofanya. Wanafanya kazi sehemu kubwa lakini hamna shughuli, maisha yao kawaida.
Hamna shughuli.
Utakuta upo katika gari yako unakaa, unamkuta njiani ananunua hindi, anasubiria gari, kashika mkono kiunoni, anakula hindi. Leo sisi Vevo Gang tumepita huko, hatupo.
Mshavuka huko.
Tushavuka huko, sio michongo yetu tushachaga.
Lakini umbea hujaacha.
Umbea hawezi kuacha ndugu yangu, umbea hawezi.
Sasa kuna comment moja niliona nikasema hii nikikutana na Kipara nitamuuliza. Mmoja alisema kwamba inawezekana Kipara ndo tabia zake hizi, yani kwamba yeye ni mbea, ndio maana hata kuna Snake Boy ameswitch vizuri na kuigiza vizuri. Walisia ukoje? Kuna percent za hivyo kwamba ni umbea kweli unao?
Mimi naona hilo swali siwezi kulijibu. Hapa watu wa kambi watalijibu kwa sababu ndo wanajua.
Hao ndo wanajua mbea au vipi?
Ndo wanajua kwamba mimi ni mbea kweli ama sio mbea. Na wenyewe wanasema character mtu hupewa kutokana na kitu ambacho anafanya. Kwa hiyo labda huwezi kujua, labda watu wakaniona mimi mbea ndo akasema tumweke kwenye umbea. Ndio maana nikawekwa kwenye umbea.
Amefiti.
Ya.
Nataka niulize swali la mwisho. Ni mtu gani ambaye una enjoy sana kucheza naye, kwa maana kwamba kuigiza naye pamoja?
Wa kike na wa kiume mmoja. Kuna Snake Boy.
Wa kike ni mdada mmoja.
Nani huyo?
Anaitwa Sandra.
Ah, Sandra. Sandra si ndo nani mama yake Clam.
Anacheza mama yake Clam. Ya yule.
Okay, una enjoy sana.
Yule ndo na enjoy sana. Ya, ndo na enjoy sana.
Wa kiume?
Wa kiume naweza nikasema hapa namweka mwanangu wa faida hapa ni Clam Vevo tu.
Nikajua utasema Makatobe.
Nimemweka hapo Clam Vevo tajiri. Ya, kabisa nimemweka bosi.
Tajiri bosi eh? Sawa, shabiki yako unamwambia nini ambaye anakutazama hapo?
Shabiki yangu mimi namwambia kwamba waende katika Kipala Blandi. Kule ndani ya Kipala Blandi watakutana na mchawi Mbea. Ule umbea umehamia kule sasa.
Kuna uchawi je?
Mchawi alafu ni Mbea.
Mbea.
He. Kazi ni kali sana, nimeshirikisha watu wenye sanaa kubwa, talent kubwa, waende kule wakacheki.
Au sio?
Na nawapenda sana. Asante sana kwa support zao na comment zao, wasichoke kuzidi kucomment. Wiki ijayo nitaanza kutoa hela za mabando kwa mashabiki zangu.
Ah, kweli bwana.
Wakae mkao wa kula.
Shilingi ngapi ngapi hizo?
Hiyo ni siri sasa.
Siri ya kambi eh?
Nitaposti waje kwangu pale Instagram, nitakuwa natoa vocha kwa ajili ya mashabiki zangu tu wale wanaonisupport.
Ile michongo.
Shachaga.
Mimi naitwa Mjumba Burudani, asante. Karibu.